Hapa hapa Sheikh Omar, hapa hapa katika mazuri, mara nyingine unachukua kitu kizuri lakini hakiliki, unakuta kina aibu ndani. Hizi aibu hizi nitaka nzitolee dawa yao. Unajua sisi waganga sisi, mwenzio akitaja jambo ushapata. Unaweza ukakuta mwanamke mtamu mzuri, lakini ya asaf, ile nafsi yake inatoa harufu kupitiliza, ina fungus kupitiliza. Hichi ni kizuri lakini hakiliki hiki shekhe, japo tumehusiwa tule vizuri. Hiki nacho ni chakula lakini hakiliwi kwa mdomo, lakini ukuta kibaya huu nao ni mtihani. Kuna maradhi yanaitwa urinary system, uchafu wa mkojo, yanatesa. Haya yakimkuta mwanamke alivyo, nisikilizeni jamanini, wote tuna wake hapa. Maanake kuna mwingine mke wake analo janga hilo hajui. Naelewa sawa? Unajua uza dawa ikishasoma hadithi tu au haya ashapata pa kupenyeshea dawa zake. Tasameheana. Sheikh amesema tule kutokana na mazuri, ngoja kidogo na maana yangu naonja kidogo. Si mchezo. Sio na haraka, wote tutapata hii. Na hizi nazifanya mapema ili nsiombwe. Kwani uchoyo katika dini hamna? Upo uchoyo, lakini kama hutaki kuwagaia wenzio, kama kitu kidogo ndakula kwa siri peke yako. Sasa shekhe, kushea vyoo na madawa makali na machungu yanasababisha uchafu wa mkojo. Huu uchafu unatesa sana. Mateso ya mwanzo, mwanamke akienda kukojoa hapa kwenye kibofu utafikiri ana majiwe ya sentimita kadhaa, unauma sana mkojo. Utasikia wewe umekunywa maji chumvi. Anajitahidi kunywa maji masafi, lakini muda wa kukojoa mkojo unawasha, unauma mpaka asema na matatizo ya kibofu. Hauna matatizo ya kibofu, hayo ni matatizo ya mkojo. Na huo mkojo ukimshika kisawasawa mwanamke hawezi kufanya tendo hilo la jimai. Jambo la pili, hata wakati wa tendo la ndoa kuna pasuka, kuna uma, zile njia zinachunika zile, hasa UTI ikiwa imekula kwa kiasi kikubwa sana. Na mwanaume naye hivyo hivyo, ikiwa imemshika sasa UTI, kwanza mkojo ule ukikojoa kama mkojo wa mlevi. Maana walevi wanakunywa vile vitu vilivyoozaoza, ndizi zilizooza, boha lile, basi akikojoa habari yake nzito, basi mkojo unakuwa wa njano alafu mchafu. Mkojo hautakiwi uwe mweupe kama maji, hilo ni tatizo. Na hautakiwi njano ilopitiliza, hilo ni tatizo. Iwe kati na kati. Kwa hiyo sasa hata mwanaume akiwa na mkojo mchafu, athari anayoipata kwanza, pia akikojoa inawasha nafsi yake kweli kweli, na anaweza akawashwa hapa kwa kibofu au uume wenyewe, mpaka mtu akiminya hivi lile tone likidondoka tu utafikiri katiwa sindano. Hiyo ni UTI hiyo. Na hii inasababisha kutokamana na kujamiiana kwa njia isiyokuwa salama. Ndio maana itakiwa tunywe sana maziwa ya ngamia. Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, basi angalieni ngamia alivyoumbwa. Yaani ukinywa maziwa ya ngamia mara nyingi, haya faida zake, miongoni mwa faida zake, basi pia yale maradhi yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana unayahepa. Maradhi ya uchafu wa mkojo yana athari kwa sababu yanaleta homa, na homa ya mwanzo kichwa kuuma na homa. Yaani kuna watu homa haziishi, kila akipima UTI. Jamanini, nikumbushe jambo moja na naomba nisitawilishe, asri kwanza ishaingia. Kitu cha umuhimu, juzi kuna mtu mmoja aliniambia, Sheikh, nitaka kuoa, tushapima ukimwi. Watu wengi wanaishia kupima ukimwi tu. Nikamwambia wewe unapimaje ukimwi peke yake? Ushapima gonoria, ushapima kaswende. Hivi vitu hivi vigumu kama nini kutoka.
Yaani kuna watu watembea na magonoria hayaponi. Kijana mmoja kutoka Morogoro maskini, minhaji ya Ansari Sunnati Muhammadia, kaoa pia mwanamke wa kisunna wal jamaa vizuri, lakini kwa bahati mbaya akamkuta mke wake ana maradhi haya ya gonoria. Lakini ukimwi walipima, msishie kwenye ukimwi peke yake. Haya maradhi mabaya, haya maradhi ya kasende nayo lazima mpime. Na mara nyingine maskini mwanamke anayo hajui. Na si kila maradhi lazima mtu aambukizwe kwamba ni muasherati. Mfano fangasi kwa mwanamke zinaweza zikaa mwaka mzima usione. Ile kitendo cha ile nguo yake ya ndani tu akifua haipigi pasi au haaniki juani, huyo kashabeba fangasi. We baba ukiingia siku mbili tatu ukitoka unaona unawashwa. Tena usije ukamtuhumu, umeniletea, umepata wapi? Hata hajapata popote. Japo Mungu kamwekea acid, baadhi ya maradhi yakiingia kule nini nyenyele anakufa, lakini kuna vidudu vingine vikorofi, vibakteria hivi. Ndio maana mwanamke atakiwa kuwa msafi kweli kweli, na watumie miski. Hii ni sunna hii, kwa sababu miski ile original kwanza ukipaka kama una mafua yanakatika hapo hapo, afu inaunguza. Ala al-atur al-miskiyu. Vitu vya Kiislamu ni original. Miski ni dawa. Miski ukiipaka katika athqab au thuqub, katika tundu za mwili wote 40 yauma, jini mahaba anahepa hakai. Alafu miski kwa sisi tunaojua inalizisha sana tendo la ndoa, humfanya mwanamke kuwa mkavu wa wastani na joto huongezeka na stimuleti huzidi na mambo mengine tunaweka kituo. Anajua anasema akikosa hata miski aweke hata mchanga. Unaona mche fatina aweke mchanga. Darasa kapita pita hivyo vinaitwa rubu ile ibada au risalatani. Hiyo risalatani ya Muhammad Ayubu, Risalatul Jamia. Kama hujavisoma vitabu hivyo utajiju mwenyewe. Vijitabu vidogo lakini vina mambo mengi. Kuna babu maja, kuna Safinatun Naja, alafu kuna nini tena haya. Waweza ukamkuta mtu yuko jamia hajapita vitabu hivyo na vina habari kweli kweli. Sawa Sheikh Musa. Hivi vitabu hivi nasema vitafutwe. Cha mwanzo babu maja, mabadi ufiqihia, tena hata mabadi haijapita hizo. Risalatul Jamia sawa imepita. Na yalokwemo kwa Risalatul Jamia katika Safinatun Naja uyapati. Kuna kijitabu chingine hapo kati kimenificha, lakini babu maja Irshadul Muslimina pia imechambua chambua, lakini haya uyapati. Utamuuliza darasa ile almiski au la laha ipo wapi? Sitaki kule kwa Bulughul Marami. Hivi vijitabu vyetu vidogo vidogo na wala si rubu kule kwenye robo usifike kule. Basi vimeeleza eleza majambo kama haya. Sasa bila kutowilisha maneno, ukipatwa na maradhi haya ya uchafu wa mkojo yanaleta homa mara kwa mara, na haya yamekuwa magumu kupona. Kwa hiyo kwanza ni shauri jamii tuwe tunakunywa maji kwa wingi. Wababa jitahidini sana kunywa maji kwa wingi, lakini jitahidini kukojoa kwa kukaa jamani. Lakini kuna watu wengine wana tabu, asema laqad thabata, hakika Mtume ameshaonekana bala qaima, alikojoa amesimama Mtume. Sasa kwa hiyo suna hii ni maturuku, imeachwa, itakiwe muhya wa musharaka, ihuishwe na ishirikiane kwamba Mtume kakojoa amesimama. Hey, jamanini, sasa wanawake si watakuwa kama mbuzi? Sasa tukojoe kwa kukaa, adabu hii. Na ukifika sehemu ya toilet safisha kile choo kishakaa, alafu vyoo vipigwe dawa. Kuna vidonge vingi tu, safisha choo bwana. Na UTI tusidhaniane dhaniane tu, japo inakuja pia kwa kujamiana, kwa sababu hata watoto wanakuwa na UTI, japo wengi ndo wanapojifichia. Namkuta mume anaenda kwa mkewe, tayari anajiona majanga, mke wangu, mkojo wangu umebadilika kama soda, ushansaliti. Mimi nimekusaliti, je mtoto wako mbona anayo? Pia ninasema mtu mwenye UTI ukijamiana naye unapata hiyo UTI. Sasa yule bwana nikamwambia ukapime pia na maradhi ya UTI, kwa sababu UTI mabwana ni changamoto, tusifichane.
Ni changamoto, dawa zipo lakini ina ugumu kweli kweli. Mimi nakutana na watu na wao, mtu anasema shekhe, nimetibu UTI mpaka nimechoka, kila nikienda hospitalini na UTI. Japokuwa sasa na baadhi ya maradhi kama 6 yanapandikizwa na majini, hemorrhoid, bawasiri. Kuna watu wanaonekana wana bawasiri lakini kumbe mashetani. Kuna watu washaonekana na HIV kumbe ni mashetani, na wakigongwa ruqya hazionekani. Lakini kila mwenye UTI ana majini pia, inatokea mara nyingi sana. Lakini mbali ya mashetani pia hizi hali hizi za uchafu wa mkojo pia tunazo, haya matatizo pia vile vile tunayo. So kinachotakiwa, kitu cha umuhimu zaidi, tupate dawa. Naomba nielezee dawa mbili tatu, tufunge jalsa yetu, ili kama alivyotunasihi Ustadhi Saleh kusema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu saliha, enyi waumini kuleni vizuri tulivyokuruzukuni na tendeni mazuri. Miongoni mwa vizuri kuna tendo la ndoa kati ya wawili. Hili ni jambo zuri, halina mjadala. Mtu mmoja aseme hili ni jambo baya, anyoshe mkono uone tutakavyomzomea hapa. Kila mmoja hapa anaona hili ni jambo zuri. Sasa hili jambo zuri mara nyingine linaharibishwa na maradhi. Kwa hiyo hapo lazima tutengeneze pia afya zetu. Tutengeneze pia afya zetu. Kuna dawa niitaje, tunaita tahalilul baul. Hii dawa kwa kweli ni kiboko sana, ambayo kuna mti unaitwa mkundekunde, kuna haba sauda, haba sufa, mjafari, watu pamoja na asali ile kama maziwa, japokuwa ukiweka asali saa nyingine itaenza gesi moja ajibu sana. Hivi vitu hivi formula yake ukiipata, ukichanganya, hasa dawa ya mkundekunde Allah ameibariki, inatibu maradhi mengi. Ama haba sauda hii inatibu maradhi 70, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ni tiba ya maradhi yote, sio 70 tu. Na haba soda ina asili, inatibu maradhi yenyewe, asili yake ni joto, kwa hiyo inatibu maradhi baridi, haitibu maradhi joto. Huwezi kujitibia vidonda vya tumbo na haba soda. Na kwa sababu iko hivyo, basi ni pozeo ya dawa, zile dawa zilizovuka formula katika utengenezaji. Kwa hiyo hii dawa imetengenezwa hii tahlilul bauli. Kwanza tutumie fursa hii kumshukuru mwalimu wetu aliotusomesha tahlilul bauli. Mabwana, mimi ninazo dawa kadhaa za UTI na nimepata formula kadhaa kadhaa, lakini hii mashallah naiamini sana, inafanya vizuri kusafisha hayo matatizo hayo. Tena hii chupa moja tu hii, maana chupa ngapi? Hii moja tu bana, tena huimalizi. Yaani unainywa mashallah, ukienda kukojoa husikii maumivu tena, ukienda kukojoa husikii harufu tena. Maana mkojo unakuwa njano mpaka unaogopa bwana. Kwa hiyo wale watu ambao mke wake maskini ana tabia ya kutokwa na harufu huko na uchafu, hilo linakera na linavunja ndoa. Hapo kulu min tayyibati hakuna hapo. Basi yule mtu ambaye mke wake anatoa usakh, uchafu, anatoa usaha, anatoa damu hazieleweki, hili linavunja maini, linavunja moyo hili, basi mpeni dawa hii, na hata akiwa na fungus inshallah atapoa. Lakini dawa ya mwisho inaitwa Majra Dam. Hii Majra Damu ina vitu vingi ndani yake, lakini kwa wale watu pia wa prostate pamoja na tezi dume, ngiri maji, inawasaidia sana. Lakini pia yule mtu ambaye ameziba mkojo, mkojo hautoki, hii inamsaidia. Lakini pia inaamsha hisia, lakini inatibu chango pamoja na ngiri, kuondosha mingurumo ya tumbo na kuto kupata choo. Mwanaume yeyote ambaye hapati choo kwa uhalisia pia hawezi kuwa sawasawa katika matatizo ya kina baba. Hizi dawa mbili hizi ni dawa ajibu sana. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Naomba tukome hapa, namba zetu zinapita katika media ambazo ziko mbele yetu. Tukome hapa, tukushukuruni kwa kutusikiliza. Tuseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum.